Mambo vipi mfuatiliaji wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ujio wa bibie Zuchu kwenye Yanga Day, watu wengi wametokewa kuvutiwa nao, kwani ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Zuchu atakuja na ubunifu mkubwa, na ubunifu huo umeweza kuwabeba mashabiki wengi na kuweza kufurahia show ambayo aliweza kuifanya siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni baada ya bwana mkubwa Ally Kamwe kuweza kufunguka mambo mengi na akisema kwamba huyu mwanamke ambaye ni bibi Zuhura aliyokuja katika hii show tunamwamini kwa 100% na pia tunamwamini kwenye kila uwezo yeye binafsi ataweza kufanya. Lakini pia tuliweza kuona bibie Zuchu aliweza kupatiwa sapoti kubwa na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, japokuwa hawakuweza kuweka bayana kwamba Diamond Platnumz atakuwepo katika hiyo show, lakini uhalisia ni kwamba inavyosemekana bwana mkubwa Diamond Platnumz atakuwepo katika hiyo show, na watu wengi wametokea sana kuweza kuvutiwa na ujio wa bibie Zuchu katika hii show, kwani watu wengi hawakuweza kutegemea kama mrembo bibie Zuchu angeweza kufanya kitu cha kushangaza kama hicho. Na pia tuliweza kuona Zuchu aliweza kufanya mambo makubwa sana kwenye uwanja huu, na pia ameamua kuonesha tena jambo linginelo ambalo watu wengi hatukuweza kufikiri kama Zuchu angekuwa na ubunifu mkubwa huo wa kufanya kitu kama hichi. Lakini kwa upande wa bibie Zuchu amefanya na ameweza, na kila kitu kiko safi kabisa na watu wengi wameweza kuvutiwa navyo. Na kubwa zaidi, baada ya bibie Zuchu kuweza kuperform, watu wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba hakika Zuchu atabaki kuwa Zuchu, kwani Zuchu ni mwanamke sahihi na mbunifu sana katika maisha yetu yote. Watu wengi hatukutegemea kama Zuchu angekuwa na kipaji kikubwa kama hichi, lakini leo hii amewafunga midomo wale wote ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusiana na huu ujio wa bibie Zuchu, kwani watu wengi hawakuweza kutegemea na kusema kwamba hataweza kuperform kitu chochote kile, basi sana sana atawaliza tu wana Yanga. Lakini kitu ambacho alichoweza kukifanya ni zaidi ya balaa bwana. Kama unavyoona bibie Zuchu ameamua kutujia na triki nyingineyo ya kuweza kupaa angani, huku mashabiki wakiwa wanamtazama kwa juu kabisa pasipo kuoga wowote. Lakini pia kubwa zaidi tuliweza kuona kaka yetu ambaye ni Ally Kamwe aliweza kusema kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu na pia kila kitu kitakuwa sawa. Na tuliweza kuona bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, yeye aliweza kufunguka na akisema kwamba Zuchu ni mtu bora sana na ana uwezo wa kuweza kuperform kwenye kila show ambayo itakayoweza kuwekwa. Kwa hivyo msimvunjie wala msimkatie tamaa kwa kile kitu ambacho anachoweza kwenda kukifanya siku hii ya leo, kwani ni mwanamke na nusu na ni mwanamke wa shoka, ataweza kufanya kitu kikubwa mno na watu wengi mtashangazwa na kitu ambacho atakachoweza kwenda kukifanya siku hii ya leo. E bwana, mambo ndo kama hivyo unavyoyaona, lakini wacha tuone kila kitu kitakachoweza kuendelea katika hii show, tutajua ni kitu gani ambacho kinachostahili kabisa kuweza kufanyika kwa upande wa bibie Zuchu. Lakini tunazidi kumwombea kwa Mungu aendelee kuperform vizuri, kwani mashabiki wengi wametokea kuvutiwa na show zake zote ambazo anazozifanya, mpaka watu wakubwa wa serikali na wao wamevutiwa sana na show ambayo Bibia Zuchu anazozifanya. E bwana, mambo ni mengi sana kutoka huko Yanga Day, lakini wacha tuone ni kitu gani ambacho kitakachoweza kujili. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea kila update ambayo inayotokea uwanjani. Bwana, mimi sina la ziada. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.